Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Nina furaha tele kuwa hapa. Ninafurahi sana kuona waimbaji wetu. Tuwapigie mikono tena jameni. Wacha niwaambie kwamba kazi ambayo mmefanya Sydney hatujaisahau. Na tunaamini kwamba Mungu amefika na atawalipa. Haleluya. Nashukuru sana wachungaji. Huyu ni rafiki yangu, tulisoma naye Institut de Nundu, tulikuwa wote wa vijana vijana. Yeye alikuwa ananiita Onesime na mimi namuita Pierre. Hivi ndio tulikuwa tunaitana sisi wawili na wakati tulikuwa fasi moja hivi. Na binti mwingine alikuwa anaitwa Ponda Lilian, alikuwa pembeni yetu hapa. Hivyo ndio tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa wanafunzi hapo Nundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ninamshukuru Pastor Edward kwa kunikaribisha salama na kunijulisha kwamba nitakuwa na huduma leo. Watumishi wa Mungu mbarikiwe sana. Haleluya. Amen, amen. Naona hiki kitu kiko kinatembea, mkiona kinakuja huku mnakisukuma kinarudi hapa. Itakuwa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo kwa majina mimi naitwa Onesime Mlenja Mlule. Mimi nilikuwa mchungaji mtumishi katika kanisa la Christian Gospel Vision Church ambao lilikuwa ni kanisa la Kibaptist hapo Sydney, na tulikaribisha mama mkurugenzi. Mama mkurugenzi yuko wapi? Nilikufuata nikusalimie, nikaona anaongea kwa mbali kidogo. Na waimbaji wetu, na Mungu aliona vema tena tukutanane. Niliomba mchungaji kwamba ni lazima nikuje nikasalimie waimbaji wetu pamoja na mama mkurugenzi, na akasema utafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tuliwanyanyasa waimbaji, tuliwanyanyasa. Mzee, si tuliwanyanyasa ile siku kwa sababu wao ndio wangehubiri, sisi wachungaji tukahubiri. Sasa Mungu akaona vyema kwamba nikuje hapa alafu tuonane. Sasa nimehamia hapa. Nimehamia hapa, niko kule Walung kwa sababu ya problem za afya. Amen. Mimi kusimama hivi kwa dakika 30 au 40 ni ushuhuda tosha. Kwa sababu nimefanyiwa operation mgongo na miguu yote ikawa imetepeta kabisa. Yaani kwenye system ya afya hapa Sydney, mimi sihesabiwe katikati ya watu ambao wanastahili kutembea. Ninafaa kuwa kwa wheelchair nikisukuma hivi. Amen. Lakini nilipotoka hospitali baada ya miezi 6, nikasikia sauti ya Bwana ikaniambia, Onesi, usijali, hautakufa, utatembea na bado utahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaposimama hapa najisikia niko nguvu, naweza kufanya hata masaa 2 ninaongea hapa na nitaendelea, lakini sitafanya masaa 2. Itakuwa kama dakika 45 tutakuwa tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka tuongee neno moja ambalo kwa njia moja ama nyingine, wewe Yesu alikuambia, mimi Yesu aliniambia, na kila yoyote ambaye anakubali kwamba mimi nimebadilika, nimekuwa upya, Yesu alimwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno hili ni hili: sija kuhukumu, nenda usitende dhambi tena. Amen. Nani alienda kwa Yesu akiwa mtakatifu? Apandishe mkono hapo. Hakuna hata mmoja. Haleluya. Wenzenu wakati tulikuwa wanafunzi Lubumbashi, tunakuja wanatuita kasapa. Hey, tulikuwa tunavuma hapana mchezo. Yesu alitutoa mbali, akatubadilisha na akatuambia sija wahukumu.
Usitende dhambi. Amen. Ni kisa cha mwanamke ambaye alikuwa ameshikwa, na kulingana na sheria za wakati ule mama alikuwa anastahili kuuawa. Wakamleta kwa Yesu. Wakamleta kwa Yesu, wanamwambia Yesu, huyu anastahili kuuawa. Lakini mwisho Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, simama, nenda, usitende dhambi. Amen. Mwambie jirani yako usitende dhambi tena.
Usitende dhambi tena.
Haleluya. Tutaanza mbali kidogo. Sheria hiyo ilikuwa sheria gani? Na kwa nini hawa watu wamlete huyo mama kwa Yesu? Na kwa nini baadaye wote wakakimbia? Na kwa nini Yesu akamwambia yule mama, mimi sikuhukumu? Amen. Haleluya. Na akamwambia nenda usitende dhambi. Yawezekana kweli mtu kutenda dhambi? Mwanadamu inawezekana? Haleluya. Amen. Na Yesu huko mwisho akasema tena. Kwa nini tena? Usitende dhambi tena. Tunaweza kusema ni kwa sababu alikuwa ametenda dhambi moja, sasa hii nyingine usitende tena. Haleluya. Haya ndio tutayaona leo. Wakati tulikuwa wanafunzi tulikuwa tunasema hiyo ndio bloody book. Sasa si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapa ili tuanze vizuri. Nani huyu kijana wangu ambaye alikuwa anasoma vizuri sana hapa? Ni huyu. Pita huko mbele. Kuja. Kuja ukae hapa, utatusomea. Anajua kusoma Kiswahili sana huyu kijana. Kuja ukae hapa. Jamani, simtoe hii nani hapa. Ya, ukae niwe nakuona. Hapa. Haya. Utatusomea kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 4 na 5. Yohana sura ya 8 4 5.
Tusome Yohana sura ya 8
Yes. 4 5.
4 hadi 5 inasema, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Ndio.
5. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Ndio. Kama hawa. Ndio. Endelea.
Alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu ulikuwa ni wakati wa sikukuu. Wanasema sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda ilikuwa ikifanyika kwa muda wa siku 7. Amen. Yesu badala ya kuingia kwenye sikukuu pamoja na Mafarisayo, pamoja na wakuu wanaitwa wakuu wa nini? Wakuu wa sheria ambao waliitwa waalimu. Yesu aliondoka akaenda mlimani. Biblia haijasema huku mlimani alikuwa ameenda kufanya nini, lakini tunafikiria kwamba alikuwa ameenda kuomba. Wakati sikukuu ilipokaribia kuanza kumalizika, ambaye ilikuwa ikifanyika kulingana na mwongozo wa kitabu cha Lawi, watachukua majani fulani, walikuwa wanajenga. Wangapi walikuwa Kakuma? Wangapi walikuwa Kakuma? Si munaona bule manyata bule. Hivyo ndio walikuwa wanajenga. Walikuwa wanajenga hivyo kwa sababu ilikuwa ni ukumbusho jinsi walikuwa wakiishi wakati walipotoka Misri, wakafanya miaka 40. Amen. Wakafanya miaka 40 jangwani, wakawa wakilala katika manyata kama hayo. Yule ambaye ajue manyata, waende kuuliza Wakenya, watakwambia. Amen. Yaani ni ule bivaki, ule bivaki. Na ulikuwa ukijengwa, unajengwa kabisa vizuri, watu wanalala humo. Wanatoka kwa manyumba yao wanakuja kulala hapo. Kwa sababu ilikuwa ni kumbukumbu, ukumbusho. Sasa sikukuu inaendelea, lakini pia ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Ilikuwa ni wakati wa mavuno.
Watu wanakula chakula na wanakumbuka, wanafanya wanachinja wanyama, wanakunywa na divai. Amen. Yesu akaondoka, aliposhuka kutoka mlimani akaenda hekaluni. Amen. Alipoenda hekaluni, wale watu kabla hajakuja waliangalia wakasema huyu bwana hajafika hapa. Lakini alipofika wakasema ndio huyo anakuja. Wakakuja. Wamakuhani walikuwa ndani. Makuhani walikuwa na kazi ya kupatanisha watu na Mungu. Kuombea msamaha, Mungu anawasamehe kupitia makuhani. Walikuwa na Mafarisayo. Mafarisayo ina maana ya watu ambao walikuwa wanajisikia kwamba wao ni watakatifu, hawana kosa lolote. Amen. Walikuwa na walimu. Wale walimu kazi yao walikuwa wakifanya kazi kama mahakimu. Walikuwa wakifanya kazi kama mahakimu, na walikuwa wakiandika, wakifanya comment kwa sheria za Musa katika Agano la Kale, lakini pia comment kutoka kwa vitabu vya waamuzi, manabii na wengine. Kwa hiyo walikuwa wanajua sheria sana, na walikuwa na uwezo wa kusema ndoa hii imevunjika, kwa sababu walikuwa kama majaji, walikuwa wana sheria kabisa. Amen. Wote wakaungana pamoja, wakamwendea Yesu, wakamleta mwanamke, wakamweka hapo, wakamuuliza, Mwalimu, kulingana na sheria ya Musa, huyu mwanamke tumemfumania. Hiyo ndio Kiswahili ya Tanzania, tumemfumania. Na Kiswahili ya kwetu tunasema tumemshika mkono. Amen. Sasa kulingana na sheria, huyu mwanamke inafaa apigwe, auawe kabisa, akufe. Wewe mwalimu unasemaje? Amen. Kwa nini wamuulize Yesu, wewe mwalimu unasemaje? Kwa hiyo wao hawajui. Si walikuwa wanajua sheria? Sasa sheria hiyo ilikuwa inasema nini? Wacha tuisome kidogo ili tuelewe. Tutaenda haraka haraka ili tusichukue muda sana. Katika kitabu cha Lawi sura ya 20 mstari wa 10, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Amen. Sasa wao hawakuwa wanaua kukata mtu, walikuwa wanapiga mawe. Sasa wanamletea Yesu, Mwalimu, mtu huyu amezini, kulingana na sheria inafaa tumpige kwa mawe. Yesu anakaa chini. Biblia inasema alikaa chini akaanza kuandika. Hatujua hapo chini alikuwa anaandika nini. Amen. Wengine wanasema kwamba hapo chini alikuwa akiandika dhambi ya kila mmoja ambaye alikuwa amesimama hapo. Alikuwa akiandika dhambi zao. Lakini mimi sikubaliani na hiyo. Amen. Haleluya. Msomi, endelea. Soma mstari wa 7 pale pale ambapo ulisema, mstari wa 7 hadi 11. Hapo ndio kulikuwa topic yetu.
Walawi.
Hapana, Yohana.
Yohana 7.
8:7 hadi 11. Fanya haraka.
Yohana 8:7 hadi 11 inasema, nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati.
Peke yake ndiyo.
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia,
Ndiyo.
Hukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Ndiyo.
Nenda zako, wala usitende dhambi tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Biblia inasema hawa watu dhamiri zikawahukumu. Ziliwahukumu namna gani? Wacha tuangalie jinsi kitabu cha Walawi kinasema. Hapana, yes, kitabu cha Walawi sura ya 19, 15, 16 inasema hivi: usipotoshe hukumu. Sawa? Usipotoshe hukumu, usimpendelee maskini, wala usifuate upendeleo wa wakuu, bali umhukumu jirani yako kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulizo ni hili, mama ameletwa, inafaa apigwe mawe, si ndio mchungaji? Mama anafaa apigwe mawe. Huyo mama alizini peke yake. Amen. Mama hajazini peke yake. Hakuna mtu anaweza kufanya uzinifu hata uwe mtu aina gani. Ni sharti muwe watu wangapi? Pao mwanamke, huyo mwanaume alibaki wapi? Unaona? Na hiyo ndio dhamiri iliyowapata. Mwanaume hayupo. Biblia hiyo sheria ya Musa inatuambia usipotoshe hukumu, utende haki jinsi inavyostahili, usipendelee upande wowote. Sasa wao wanapendelea upande mmoja, mwanamume mwanaume anabaki, wanataka mwanamke apigwe kwa mawe. Dhamiri zikafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakakimbia, wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Biblia haijasema hivi kwamba walikimbia kwa sababu hii andiko ya msipotoshe hukumu, lakini mimi nafikiria hiyo ndio dhamiri waliipata. Walistahili kuleta mwanaume na mwanamke na wote wapigwe kwa mawe. Amen. Tuingie sasa kwenye topic yetu. Yesu akasema, hata mimi sikuhukumu. Simama, nenda zako, wala usitende dhambi tena. Amen. Kwa nini Yesu asimhukumu? Je, hakutenda dhambi? Eh? Haleluya. Biblia inasema roho itendayo dhambi inafanya nini? Nakufa. Kwa hiyo roho ya huyu mama kwa sababu imetenda dhambi ilistahili kufa. Na Yesu wakati anaposema hata mimi sikuhukumu, ina maana dhambi yako mimi nimeichukua, dhambi yako mimi nimeisamehe. Kwa hiyo simama uende. Haleluya. Neno la Mungu linatufundisha hivi: Mungu alituma mwanaye ulimwenguni, sio kwamba ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe naye. Kwa hiyo Yesu angesema kwamba na mimi nakuhukumu, mission yake ingekuwa zero. Sijui kama tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akamwambia simama, nenda. Nenda. Hata mimi sikuhukumu. Dhambi yako imefanya nini? Imeisha. Imesamehewa. Yesu anatuita kwake. Hata tuhukumu. Amen. Wakati Yesu alipoanza kuhubiri, wa Mafarisayo na wakuu wa makuhani walianza kumtukana. Watu wa sheria wakaanza kumsema, mbona mtu huyu anajifanya kuwa na rafiki wa watu watenda dhambi kwa nini? Amen. Amekuwa rafiki wa watenda dhambi. Amekuwa rafiki wa watenda dhambi kwa sababu malaya alikuja, nywele zikashuka, akampanguza kwa machozi yake na kwa nywele zake akampanguza miguu. Hapo mwanamke wa uchafu ushinde sana. Amen. Yesu aliwaambia hivi, daktari utafuta wagonjwa, watu walio sawa, watu walio safi hawahitaji mganga. Amen. Kwa hivyo kwa sababu yeye alikuja ulimwenguni ili ulimwengu.
Uokolewe naye, anatafuta wale ambao wanahitaji wokovu. Amen. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwa sababu mmelikataa neno hili, sasa na neno hili limeenda kwa mataifa. Amen. Yesu alikuja kwa ndugu zake. Ndugu zake wakajisikia wao wana sheria zao. Mungu aliwaita, Mungu aliwachagua kuwa taifa teule. Huyo anatoka wapi? Huyo si mtoto wa Yusufu huyo na Mariamu? Anakuja wapi? Anataka kuja kutuokoa yeye kama nani? Masihi wetu atakuja, hatukutaki wewe. Amen. Wakamshika, wakampeleka kwa wakuu wa kanisa, wakamchukua wakapeleka kwa Pilato. Pilato akasema mumsulubishe kulingana na sheria zenu. Akapigwa misumari, akapigwa. Sasa sisi tukasema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona na kwa kufa kwake tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Je, yawezekana mtu aende na asitende dhambi mwanadamu? Mimi ni mwanadamu kweli kabisa, naweza kuishi bila kutenda dhambi. Sikia jinsi Ayubu alisema. Acha tusome kwanza ile andiko ya Ayubu, nikilisoma nacheka sana. Nikilisoma ninacheka sana. Andiko la Ayubu. Ayubu anasema hivi katika sura yake ya 15, sura ya 15 ya Ayubu mstari wa 14, 15, anasema hivi: mwanadamu ni nani hata awe safi? Je, aliyezaliwa na mwanamke anawezaje kuwa na haki? Ikiwa Mungu hawaamini watakatifu wake, ikiwa mbingu si safi mbele zake, je, si mtu mwovu na mpotovu anayekunywa uovu kama maji? Amen. Haleluya. Na Yakobo anaongeza, tukisema kwamba hatujatenda dhambi tunadanganya, sisi ni waongo. Amen. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Je, mwanadamu anayekunywa dhambi kama maji anawezaje kwenda bila asitende dhambi? Haleluya. Amen. Biblia inatufundisha jambo moja, kwamba ikiwa tunatenda dhambi, waimbaji, Mungu awabariki sana. Amen. Waimbaji walituambia tusitawaliwe na tamaa zetu za mwili. Amen. Biblia inatuambia dhambi inatoka wapi? Ikiwa tumejaribiwa, tusiseme kuwa Mungu ametujaribu, kwa sababu Mungu ajaribu mtu wala yeye ajaribiwe na yoyote yule. Amen. Ikiwa mnatenda dhambi ni kwa sababu kwa tamaa zenu. Tamaa inapokuwa inazaa nini? Dhambi. Dhambi inapokuwa inazaa. Amen. Haleluya. Kwa sababu ya tamaa zetu. Ndio maana hatuwezi kuwa safi mbele za Mungu. Ndio maana hata Mungu hawezi haamini tena wateule wake. Nyarugusu kulikuwa mama mmoja alikuwa muombaji mzuri sana. Sitasema jina lake kwa sababu naona hapa kuna watu wengi walikuwa Nyarugusu wanajua. Huyu mama alikuwa anatabiri mpaka unashangaa. Lakini ikawa wakati fulani, kwa sababu ya tamaa ya mwili, akachukua kijana akamweka kwake. Akamtabiria kwamba yule mwanamke ambaye yuko naye Mungu amemwonyesha kwamba ni mchawi na maisha yake itakuwa vibaya sana. Na kijana alipokwenda pale, alipofanya kakomese kadogo akaona kanafaulu. Oh, matabiri yameshika sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatabiri hapa wanapandisha mkono? Yule ambaye amekwisha tabiri. Watu wanaogopa. Kuna kanisa moja lilifungwa pepo huku kwa sababu ya matabiri. Mungu asema, Bwana asema, Bwana asema.
Unaposema Bwana aseme, Bwana aseme kweli kweli. Sasa huyu mama akamweka huyo kijana. Kumbe anaweka kijana pale, bado ana mpango wa kando. Kuna Mtanzania mmoja sijui alimtwanga pesa ngapi, mama akasema naenda na wewe. Angalia, tamaa. Tamaa inapokuwa inazaa dhambi. Na dhambi inazaa nini? Mauti ya milele na milele. Huyu mama alikufa na ukimwi. Naona macho ingine iko ananiangalia ni kama wanamjua. Wanaanza kujiuliza anaweza kuwa ni mama gani, mama gani? Sitawaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine tukaanza naye kanisa. Tukaanza na mume wake kanisa Nairobi. Kanisa ikakua kabisa, ikakua. Nataka niwaonyeshe jinsi gani tamaa ya mwili inatuangusha. Na wakati unapo maîtriser wanasema nini kwa Kiswahili? Très bien. Wakati unapodhibiti tamaa yako, hakika utaenda na utatenda dhambi. Hakuna dhambi utakayoitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa wachungaji, acha niwaambie, msifikiri labda hawa watu wa Mungu wako hivi eti sababu mnawaridhisha. Hakuna. Amen. Lakini ni kwa sababu kile kilicho ndani yao, Roho Mtakatifu aliye ndani yao anawafanya wanadhibiti ile tamaa, wasiwe kama Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu wanaanza kusema wachungaji wetu namna gani? Hiyo ni kweli. Hata Musa alikuwa na wake watatu. Na hivi kunaanza kuwa na mahubiri, wachungaji wengine wanaanza kuvaa hizo. Kuna dada mmoja hivi kitu kama hii. Niliona mchungaji mmoja anavaa kiatu kama hii. Mwingine Nairobi anapiga wake sita. Wale wake sita na kila mmoja alifanya naye harusi. Akasema katika Agano la Kale hii inakubalika. Amen. Haleluya. Tamaa ya mwili ni mbaya. Ni mbaya, inatuangusha. Kwa hiyo dhibiti tamaa. Unapodhibiti tamaa, Yesu atakwambia nenda usitende dhambi tena, na itawezekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo matendo ya mwili tukubali Yesu aende nayo. Tuyachukue tumpe Yesu aende nayo. Na haya matendo ya mwili utayasoma katika kitabu cha Galatia 5 unaanza 17 hadi 18. Sura ya 5 Galatia 17 21. Utasoma yale matendo. Sija kuambia usome yote kwa sababu isituchukue muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakubaliana kwamba tunaweza tukaondoke na tusitende dhambi tena, kwa sababu kwa jina la Yesu, kwa yule Roho ambaye tumempokea, ambaye amefanya makao ndani yetu na akatubadilisha, ametubadilisha kutoka kwa matendo ya mwili. Amen. Na sasa tumeanza kutenda matendo ya Roho. Hiyo ndio Biblia inasema, yeye aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya zamani yote yamepita, sasa kila kitu ni. Nani anajisikia kuwa amekuwa mtu mpya? Pandisha mkono. Amen. Najua kuna mtu mmoja tulifanya ubatizo pale Kakuma kambi. Tulipomaliza ubatizo akakuja akaniambia, Pastor, hao watu mnapowabatiza mna uhakika nao kweli? Kweli Pastor, mna uhakika kwamba watu wamebadilika kweli? Nikamwambia ndio. Nikamwambia hapana. Nenda ukae pale kwenye bomba ya maji pale. Unatasikia jinsi wamama wanaongea. Kwa hiyo mnapowabatiza, muwabatize na kuweka maji kwa kinywa, alafu mnapitisha kwa kinywa ili ubatizo uwe sawa. Amen. Haleluya. Kwa sababu vitu vibaya vinatoka kwa kinywa. Hivyo ndio aliniambia, Pastor, vitu vibaya vinatoka, na hiyo ni kweli. Utasikia mtu ameokoka, lakini maneno yake yamekuwa mabaya zaidi. Amen. Na maneno yake Wake inakuja mpaka kwa watu wengine, mpaka makanisa yanaharibika kwa sababu ya matendo mabaya isiyokuwa nzuri. Amen. Tumwambie Mungu adhibiti mioyo yetu na tuhakikishe kweli tumeokoka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu alimwambia usitende dhambi tena? Usitende dhambi. Nataka tusome ile andiko hili. Msikie hapa. Mzee, tafuta kitabu cha Waebrania. Tafuta kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi 6. Soma hapo usikie.
Waebrania 6 kuanzia 4 hadi 6 inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
6 Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa mwombaji mzuri sana mpaka akakuwa mtawa. Amen. Nikisema jina lake mtamjua, sitasema jina lake. Nataka aweze kumjua nikisema jina lake hapa. Alikuwa mhubiri mzuri sana. Akisimama ahubiri, atahubiri kunizidi hapa. Na anajazwa na Roho Mtakatifu na anatabiri na mnasikia kweli kweli. Lakini alipoanguka akaanza kunywa pombe. Hivi anakunywa pombe ile ya kubaki uchi hata mbele ya watoto wake. Amen. Kwa hiyo Mungu anapokuponya, kama ulikuwa na dhambi fulani, akikuponya, Roho Mtakatifu akapata nafasi ndani yako, usifanye kitendo chochote cha kumuondoa, kwa sababu unapoanguka kusema urudishwe tena mahali ulipokuwa itakuwa ni ngumu. Amen. Na watu wale unapokwenda kumhubiri atakugonga maverse bibliki mpaka unashangaa. Mpaka wewe mwenyewe unarudi unasema huyu anajua Biblia kunizidi. Labda hivyo wenyewe wanasema ndio kweli. Ni kwa sababu ya anguko. Amen. Biblia inasema uamini, unapoamini Mungu umetenda jambo njema. Amen. Sasa inaongeza hivi, hata shetani anaamini na kutetemeka. Amen. Kuamini tu haitoshi, kwa sababu hata shetani anaamini na anatetemeka. Lakini kitu ambacho kitakufanya wewe uwe dhibiti, ujidhibiti ni matendo yako, matendo mazuri, matendo mema ya kumpendeza Mungu. Uwe shujaa saa zote, ujisikie kwamba ndani yako mna kitu ambacho kinakwambia soma neno la Mungu, omba. Amen. Na tamaa zote za mwili utadhibiti. Hakika. Ndio. Amen. Mzee mmoja alikuwa anasema inzi inapokuja inaenda wapi? Chooni. Amen. Na malaya anaonekana kuwazi, kila mtu ataona huyu ni malaya kwa sababu ya matendo yake, tabia yake na jinsi alivyo, utaona huyu ni malaya. Hana hata aibu. Utakutana mtu anavaa kaleso na anatembea sokoni, anaenda. Nadanganya, hatujaviona hapa. Mpaka baba mmoja akasema kuanzia leo sitakuwa naenda sokoni na watoto wangu. Hey, unamuona tu hivi. Lakini dada aliyeokoka, kamama kaliokoka, unapokaona hivi utasema huyu hata kama niko msharati siwezi enda hapa. Atajazwa na Roho Mtakatifu na nitwanga Biblia kwa macho, na hiyo siku Mungu atakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Sote tumempokea Kristo. Sisi sote tumejidhibiti, tuko sawa. Amen. Biblia inasema, tumalizie na hili neno. Nenda. Amen. Mama akaambiwa nenda. Wapi? Waende wapi? Mama aende wapi? Nyumbani mwake? Aende kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Luka nafikiri ni sura ya 4. Kuna wanawake ambayo waliambatana na Yesu na wakaanza kumsaidia kufanya huduma. Walimsaidia kwa pesa zao, walimsaidia kwa kumtunza, walimsaidia kwa kila shida aliyeipata. Amen. Kwa hivyo Yesu anapokuambia dhambi zako zimesamehewa, nenda. Acha kukutuma wewe uende ukae chini hivi. Leta mwingine kwa Yesu. Amen. Nenda ukahubiri Injili. Injili inahubiriwa kwa njia nyingi. Si kwamba mpaka sisi wote tuanze kuwa na Biblia hapa. Akili hiyo haikufunuliwa kwa wote. Kila mtu ana kipaji chake. Sasa Mungu ameweka kipaji ndani yako na anakuambia nenda. Ni ahadi ni oda waliopewa wanafunzi wa Yesu, kuwafanya mataifa wote kuwa wanani? Na wewe pia uanze kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Amen. Haleluya. Yesu alikuwa akihubiri, alikuwa akifundisha kwa njia kadha wa kadha. Na njia zote hizi ni lazima na sisi tujifunze. Amen. Njia ya kwanza ilikuwa ni kutoa madiskuru, ama kutoa hotuba, kuhutubia watu. Amen. Alikuwa akihutubia watu. Biblia inasema kulikuwa sermon sur la montagne. Kuna mafundisho aliyoyafanya mlimani, alikuwa akihutubia watu. Lakini pia Yesu alikuwa akitumia mazingira na maisha ya watu. Watu waliposikia njaa, akazidisha chakula. Watu wakakula chakula na wote wakamkubali kweli huyu ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Lakini pia Yesu alikuwa akitenda miujiza. Wagonjwa walipona. Na Biblia inakwambia ikiwa mnanikubali, ikiwa nitakuwa ndani yenu, na miujiza itaambatana nanyi. Kila mtu anaweza katende muujiza ikiwa Kristo yumo ndani yako. Unaweza ukatenda miujiza watu wanashangaa. Miujiza haimaanishi tu kuponya mtu. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza fanya watu wanaona huyu ni muujiza. Kweli huyu ni mwana wa Mungu. Kweli huyu ameokolewa. Kweli huyu ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno letu lilikuwa hata mimi sikuhukumu. Nenda usifanye dhambi tena. Na tukasema ikiwa tutadhibiti tamaa zetu za mwili, kwa sababu hiyo ndio shina ya dhambi zote, hakika hatutatenda dhambi tena. Na Mungu atubariki sana.